Umepita kwingi, umesikia vingi na pia umejaribu vya kutosha. Iko ibada moja tu ya kinabii na kufunguliwa. Hii inafanywa na mtumishi wa Mungu
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
Gani na kutesa? Je, ni utasa, umasikini, magonjwa au kukataliwa? Unahangaika na nini? Mungu amemwagiza nabii wake kuyakomesha hayo.
Nashukuru Mungu, yaani siku ile ametamka, yaani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto.
Kuletea ibada za kufunguliwa, unabii na mafundisho ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada kuu ya kinabii na kufunguliwa siku ya Jumanne saa 9 na nusu jioni hadi saa 12 ni maombezi juu ya uchumi wako pamoja na mafundisho. Alhamisi saa 9 jioni hadi saa 12 ni ibada ya uponyaji, wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali wataombewa mmoja mmoja. Kutana na muujiza wako live kupitia mtumishi wa Mungu.
Kwa maelezo zaidi na huduma ya maombezi, wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja. Nyote mnakaribishwa.
Umepita kwingi, umesikia vingi na pia umejaribu vya kutosha. Iko ibada moja tu ya kinabii na kufunguliwa. Hii inafanywa na mtumishi wa Mungu
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
Gani na kutesa? Je, ni utasa, umasikini, magonjwa au kukataliwa? Unahangaika na nini? Mungu amemwagiza nabii wake kuyakomesha hayo.
Nashukuru Mungu, yaani siku ile ametamka, yaani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto.
Kuletea ibada za kufunguliwa, unabii na mafundisho ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada kuu ya kinabii na kufunguliwa siku ya Jumanne saa 9 na nusu jioni hadi saa 12 ni maombezi juu ya uchumi wako pamoja na mafundisho. Alhamisi saa 9 jioni hadi saa 12 ni ibada ya uponyaji, wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali wataombewa mmoja mmoja. Kutana na muujiza wako live kupitia mtumishi wa Mungu.
Kwa maelezo zaidi na huduma ya maombezi, wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja. Nyote mnakaribishwa.
Umepita kwingi, umesikia vingi na pia umejaribu vya kutosha. Iko ibada moja tu ya kinabii na kufunguliwa. Hii inafanywa na mtumishi wa Mungu
Prophet Charles, nabii mwenye upako wa kutatua matatizo yako. Ni zamu yako kufunguliwa vifungo sugu, kupona magonjwa yaliyoshindikana, kutolewa mapepo, kurudishiwa nyota zilizoibiwa, kuvunjwa nila sugu, kufunguliwa uzazi, kufunguliwa milango ya kwenda nchi za nje, kuondolewa mikosi kazini, kulishwa ndotoni, kuzini na kulazwa mara kwa mara. Wengine wamefunguliwa.
Gani na kutesa? Je, ni utasa, umasikini, magonjwa au kukataliwa? Unahangaika na nini? Mungu amemwagiza nabii wake kuyakomesha hayo.
Nashukuru Mungu, yaani siku ile ametamka, yaani mwaka unaofuata nilijifungua huyu mtoto.
Kuletea ibada za kufunguliwa, unabii na mafundisho ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi. Ibada kuu ya kinabii na kufunguliwa siku ya Jumanne saa 9 na nusu jioni hadi saa 12 ni maombezi juu ya uchumi wako pamoja na mafundisho. Alhamisi saa 9 jioni hadi saa 12 ni ibada ya uponyaji, wagonjwa na wenye vifungo mbalimbali wataombewa mmoja mmoja. Kutana na muujiza wako live kupitia mtumishi wa Mungu.
Kwa maelezo zaidi na huduma ya maombezi, wasiliana naye kwa simu namba 0756 96 40 99. Usiruhusu misukosuko. Prophet Charles anakuja kuivunja vunja. Nyote mnakaribishwa.